Naam, sasa ni wakati wa habari wa michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara italazimika kubadilisha ratiba ya ligi kuu hiyo ya Vodacom Tanzania Bara kwa baadhi ya michezo inayohusisha timu ya Yanga na timu ya Azam FC. Mkurugenzi wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema timu ya Azam FC imealikwa kushiriki michuano maalum nchini Zambia, wakati Yanga inajiandaa kwa mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Seko di Joachim ya Mauritius, na hivyo kuathiri ratiba ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara.
Picha yetu itakuwa na marekebisho kidogo. Azam watakwenda kwenye mashindano yale ya wamealikwa, kuna mini tournament iko Zambia, lakini haita disturb sana ratiba yetu sababu tumekubaliana nao kimsingi jinsi ya kucheza zile mechi. Lakini jambo la pili ni kwamba Yanga watacheza mechi za raundi ya awali za kombe la Champions League, wanaanza kucheza away Mauritius. Lakini jambo lingine ni kwamba uwanja wa Kaitaba bado haujakamilika na ni uwanja wa nyumbani wa timu ya Kagera Sugar. Awali kwa mipango iliyokuwepo kwa upande wa TFF ni kwamba Kagera Sugar tuliwaahidi kwamba wangeweza kuutumia ule uwanja kuanzia mzunguko wa pili.
Mabadiliko hayo ya ratiba huenda yakaukumba mchezo dhidi kati ya Azam FC na Tanzania Prison ulioko uchezwe siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na mechi kati ya Yanga na Coastal Union uliokuwa uchezwe kwenye uwanja Mkwakwani mjini Tanga, na ule wa Yanga na Tanzania Prison kwa uchezwe kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya Februari 3 mwaka huu.